Ilivyokuwa mwaka 2012 nikiwa darasa la tatu niliandaliwa tohara, ambapo hapo kabla nilipokuwa nikisoma bado tupo darasa la pili, tulifundishwa madhara ya ukeketaji na namna ya kujitunza kama mtoto wa kike ili kuepukana na ukatili wa kijinsia zikiwemo ndoa za utotoni, ukeketaji na unyanyasaji mwingine. Baada ya kupata mafunzo hayo, wazazi wangu waliniandalia tohara. Walipokuwa wameiandaa, hapo mimi nilikuwa nishapata tayari mafunzo juu ya madhara hayo. Lakini hapo kabla niliona wenzangu waliokuwa wakifanyiwa hivyo, wengi wao walikuwa wakikatishwa baada ya kukeketwa waendelee na masomo, wanaozeshwa, afu baada ya kuozeshwa kule wanapitia manyanyaso, yani anakuwa ameolewa ni mtoto na stili bado ananyanyaswa, anapewa majukumu ambayo hawezi kuyatekeleza yeye kama mtoto, anapewa majukumu ya ndoa ambayo hawezi kuyatekeleza vizuri. Baada ya kupata mafunzo hayo ya madhara ya ukeketaji na wazazi wangu walivyokuwa wameniandalia hiyo tohara, make tohara zinafanyika kila mwaka mwezi wa 12. Nilipoandaliwa hiyo tohara ikafika mwezi wa 11 nimemaliza mtihani wa darasa la tatu. Ikanibidi nitumie akili, nilikuwa nishaambiwa tayari kwamba tarehe fulani ndio siku nitakayoenda kukeketwa. Baada ya kumaliza mtihani wangu sikukaa nyumbani, ilinibidi nikimbie. Nikatoroka nikakimbilia hapa shirikani. Tukawa tunafundishwa mafunzo ya madhara hayo, namna ya kujitunza mtoto wa kike, ukikua ufanye nini, namna ya kusoma, kutimiza ndoto zako na malengo yako, na namna ya kujikidhi kimaisha. Baada ya kupata mafunzo hayo, huwa kunakuwa na sherehe za kuhitimisha mafunzo baada ya zile tohara kuisha, make zinafanyika mwezi wa 12, alafu mwezi wa kwanza zinakuwa zimeisha kwa ajili ya maandalizi ya watoto wa shule kurudi mashuleni. Lakini baada ya msimu wa tohara kuisha, ilikuwa nitakiwe nirudi nyumbani, make tohara zinakuwa zimeisha mtaani. Lakini walipokuwa wakinirudisha nyumbani, babangu alitoa kauli ya kwamba hawezi kukaa na mtoto wa kike ambaye hajakeketwa, make hana msaada wowote katika maisha yake. Juu chini kuhakikisha amenikeketa na aniozeshe. Lakini sasa baada ya kuambiwa hivyo, shirika la ATFGM Masanga waliamua kunipeleka shule kuendelea na masomo yangu. Nimesoma, nimemaliza kidato cha sita, nipo najiandaa kwa ajili ya kujiunga na chuo. Nimejifunza mambo mengi, namna ya kuwasaidia mabinti wenzangu, mimi kama mhanga wa janga hilo la ukeketaji, namna ya kuwafundisha na kuwaelimisha kujikita katika maisha, kuepuka kukatiliwa na namna ya kujitetea na kujisimamia pale anapokuwa amefanyiwa ukatili yeye kama mtoto wa kike. Anachukua hatua zipi? Na nipo nasoma kwa malengo la kuwasaidia wenzangu wanaoathiriwa na janga hilo la ukeketaji na ndoa za utotoni. Namuomba Mungu anisaidie.
Naitwa Diana, natokea Buhemba.
Diana, unatoka wapi? Tuambie Diana, nini kilikuta hadi ukaja hapa?
Mimi alikuwa ananilazimisha niolewe na bado umri wangu hujakuwa wa kuolewa. Mama akawa ananilazimisha, wananipiga, nikajichukulia maamuzi ya kuondoka, nikaenda kituoni, kituo cha Tarime, nikaenda nikafika, natembea na mguu, nahangaika usiku kucha, nikatembea nafika, wananikuta njiani, wananipiga, wananirudisha, nikatoroka usiku, nikalala kwa jirani kukafika, nikaamka asubuhi saa 11 nikatembea, nikafika kituoni kama mida ya saa 6 hivi, nikafika. Nilivyofika kituoni nikaenda nikaeleza nini kilichofanya mimi nikatoka nikaeleza, nikamwambia mama ananilazimisha kuolewa na bado umri wangu hujakuwa. Mama akatoka hapo, nikatoka hapo tukaja na maskari. Mama alibidi kukamatwa, alikamatwa na kwenda kituoni. Akasema akirudi asinikute nyumbani, akitokamo anaweza akaniua. Nikatoka nyumbani, nikabidi niletwe humu nije kujifunza kushona.
Kwa sasa hali yako ikoje, kwa maana ya kujifunza kushona umeshajua na unaendelea na masomo?
Naendelea na masomo, najifunza sasa hivi kama sketi ya marinda, sketi ya soro, najifunza kushona na kukata kitambaa.
Unaambia nini serikali kwa wanayekutizama, rais, waziri, kuhusiana na masuala haya ya kulazimishwa nyinyi kuolewa na kukeketwa?
Kwanza cha kwanza nawapongeza sana, wamenifanya nimefika Hadi muda huu, hadi najitambua niko wapi. Nawapongeza sana na waendelee kufanya kazi itakavyo.
Kikubwa nini kifanyike sasa ili kudhibiti hivi vitendo?
Waendelee kuelimisha wazazi wetu na waendelee kuelimisha wazazi wetu na waache wazazi wetu tabia ambaye ya kulazimisha watoto hawajakua kwanza.
Wenzio mtaani waliokuwa marafiki zako ulishuhudia wakikutana na hivi vitendo?
Nilishuhudia na ndio nimewashauri wanataka kuja humu.
Una miaka mingapi sasa hivi?
13.
Haya.
Kwa majina naitwa Neema Petro Chacha, natokea Itilo. Hapa nilikuja kwa lengo la kupinga ukeketaji, maana na mimi ni mhanga wa kupinga ukeketaji ambao nililazimishwa kufanyia ukeketaji 2022 kwa mtoto wa kwanza kutahiriwa, yani kiongozi wa wasichana ambao anatahiriwa tarehe 8 mwezi wa 8 kila mwaka. Nilitokea kupinga, wazazi wangu wakanilazimu ili nikeketwe. Nikamwambia baba, mbona nasikia kwamba mtu, na kabla ya hapo nisikia kwamba mtu akikeketwa tarehe 8 mwezi wa 8 anafariki, kwa sababu ndo anakuwa kiongozi, yani kama kutoa kafara, yani wanamtoa kafara, ambapo akifariki wanamchukua wanampeleka nchi nyingine. Kwa mfano akifariki, kwa mfano amefariki hapa, watachukua watampeleka huko Kenya, na wakishampeleka huko Kenya, wa huku Tanzania hawatagundua kwamba kuna mtu amefariki Kenya. Tohara ya kule Kenya itakuwa ambaye ya huku Tanzania itakuwa nzuri. Baada ya kusikia hivyo, nilimwambia baba siwezi kukeketwa. Baba aliendelea kunilazimisha. Nikatafuta msaada shuleni, nikamwambia mwalimu wangu, mwalimu naomba unisaidie. Mwalimu wa klabu akaniambia usijali. Nikaona mwalimu ananizuiazuia kwa sababu walikuwa wanashikiana na baba ni rafiki yake. Ikabidi niende moja kwa moja kwa mchungaji wangu, nikamwambia mchungaji, kuna changamoto naipata lakini sijui kama utanisaidia na vifaa wameshaniandalia tayari na tarehe ndio hiyo wamenipangia. Mchungaji aliniambia tulia, wewe nyamaza, usimwambie mtu. Baada ya hapo mimi nilitoka kwa mchungaji bila kumwambia mtu. Baada ya kurejea nyumbani, baba aliniuliza ulikuwa wapi? Nikasema, nikanyamaza. Sikusema chochote. Baba akaniita, mwambia baba nimekubali kukeketwa. Baba akaniambia sawa mwanangu. Tayari akaniandalia vijana wa kunipeleka tohara, ilikuwa usiku. Nikasema hivi baba, lakini sasa hivi najisikia kama vile naumwa. Naomba kwanza hiyo tohara tuifanye kwamba iwe kesho. Baba akasema sawa. Ambapo iliamkia kesho yake nitafuta mbinu ya kutoroka na mchungaji kumpigia kaka Valerian manager wa hapa kunifuata. Manager alinifuata, alinihifadhi katika ile kambi, lakini nilikutana na changamoto nyingi za kuugua. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nipo hai, namshukuru na Sister Jackie kwa kunishirikisha. Kuna mambo mengi wameniendelezea elimu. Nimepata tena kumaliza, sasa hivi nimemaliza kidato, nimemaliza darasa la 7. Namshukuru Mungu, naomba matokeo yangu yatoke vyema ili niendelee na shule. Na pia mimi naendelea kuhamasisha serikali kuhusu ukeketaji, naomba ikae kabisa, yani ikianzisha mradi kabisa, maana wasichana wanaumia na pia wanapata madhara mengi. Ukeketaji huu unatokana na ndoa za utotoni. Endapo mtoto wa kike amekeketwa, anaambiwa umekeketwa tayari, umeshakuwa mtu mzima, unatarajiwa kufanyaje? Kuolewa. Kama mimi katika familia yangu nikikumbuka, tulizaliwa mapacha watatu, ambapo pacha wangu wa kiume mmoja na wa kike mmoja. Pacha wangu wa kike yeye ameshakeketwa na pia pacha wangu wa kiume ameshatahiriwa. Lakini yule wa kike ambaye ameshakeketwa alifariki. Tumebaki mapacha wawili ambao ni mimi na yule wa kiume. Naendelea kumshukuru Mungu kwa yote aliyonijalia, sasa hivi nipo salama. Maana ililazimu yule wa kike baada ya mimi kutoroka, yule wa kike walimlazimu kumkeketa. Baada ya hapo mpaka sasa hivi natafuta, na pia babangu aniambia hawezi kunipokea sijakeketwa, maana nitamletea mikosi katika familia yake. Na pia nikimwangalia mama yangu hayupo sana upande wangu wa kunitetea, maana akinitetea baba ni mkali. Ninaomba serikali kwa ujumla Ishikilie hili swala la ukeketaji liweze kupinga, maana wasichana wengi tunaumia kwa sababu ya ukeketaji, tunakatishwa malengo yetu kutokufikia. Na pia ukeketaji huu, mtoto wa kike katika jamii ya Kikurya akishaolewa hawamuendelezi na shule. Ni wachache mno ambao wanaendelezwa na shule, wengi wanakeketwa alafu wanaolewa. Ninaomba serikali na pia katika mashirika mengine yahamasishe kupinga ukeketaji na pia ndoa za utotoni. Ninaenda kusema ni asante.
Huyu dada yako alifariki kwa nini? Aliumwa au kwa sababu ya kukeketwa akapelekea akafariki?
Dadangu sio kwamba aliumwa, hapana. Iko kwamba ukishamtahiri mtoto wa kike, ukishamkeketa mtoto wa kike katika tarehe 8 mwezi wa 8, hiyo ni mtoto ambaye umemtoa kafara katika jamii ya Kikurya. Yaani ndo anawaanzishia nani tohara ili kupendeza, na ndio maana wanafariki. Hata kama yule mtoto wa kinanili, yani ndo anamuita linane, mtoto yule wa kiume wenyewe anamuita lituliani, ambaye akifa kwa wavulana tohara itakuwa mbaya, asipofariki kwa wavulana tohara itakuwa nzuri. Na pia akinanili huyo mtoto wa kiume kama ameshatahiriwa hawezi akajiunga na wenzao wala kuonana na wenzao. Pia mtoto wa kiume akizaa mtoto mmoja anafariki au anakuwa kichaa. Ndio ilivyo.
Pole sana.
Asante.
Asante.
Kwa majina naitwa Amina Ali. Mimi ni nafanya kazi katika shirika linaitwa My Legacy lililopo Dar es Salaam, lakini pia ni mmoja wa wanachama wa mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni. Na leo hapa tumekuja Masanga Center kama sehemu yetu ya kuanza msafara wa kupinga ndoa za utotoni, ambao msafara huu unapita katika mikoa minne, na mikoa minne hiyo ni mkoa wa Mara ambapo tumepita hapa Tarime, na mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Tabora na tutamalizia mkoa wa Dodoma. Sababu ya kuchagua mikoa hii ni kwa sababu mikoa hii ni ile mikoa ambayo ina asilimia kubwa ya watoto wanaoolewa wakiwa katika umri mdogo. Lengo kuu la msafara huu wa kupinga ndoa za utotoni ni hasa tu hiyo, kukumbusha jamii wajibu wake katika kutetea haki za mtoto wa kike, lakini kuhakikisha mtoto wa kike anabaki anaishi salama, lakini kuwakumbusha viongozi wetu kwamba bado tuna deni tunadai kwa mabinti zetu, kuhakikisha kwamba sheria na sera zote zinaendana sambamba kuhakikisha kwamba mtoto analindwa. Tunasema sasa hivi ni zamu ya wabunge kuhakikisha kwamba sheria na sera zinamlinda mtoto wa kike, hasa sheria ya ndoa ambayo bado inaruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa na umri mdogo. Anaruhusiwa kuolewa kwa umri wa miaka 15 kwa ridhaa ya wazazi, lakini pia kwa umri wa miaka 14 kwa ridhaa ya mahakama. Kwa hiyo unaona jinsi gani hivyo vinaweza kuletea watoto wa kike kupata madhara mengine ikiwemo ndoa, mimba za utotoni, lakini pia kufanyiwa ukatili wa kijinsia ikiwemo ukatili wa kisaikolojia na ukatili wa kimwili pia, kwa sababu bado wanashindwa, wanakosa sauti ya kujisemea pale wanapofanyiwa vibaya, kwa sababu watu wanaokuwa wamewaoa wanakuwa ni watu wazima, na hivyo kufanya hivyo wanaonekana kwamba ni watovu wa nidhamu. Lakini pia mtoto wa kike bado ni mdogo na hana, anapoolewa katika umri mdogo anakuwa hawezi kukidhi yale majukumu kama mke. Kwa hiyo tunaomba serikali, tunaomba wadau wa maendeleo, wadau wa ustawi wa mtoto, tunaomba tushirikiane katika kupaza sauti katika msafara huu. Kila tunapopita twende wote kwa pamoja kuendelea kupinga ndoa za utotoni.